Wangu naye namuonaga kwenye mitandao, kitu anachokifanya ni kama mimi. Huyu hapa huyu.
Mimi nafikiri watu wengi wananifahamu, naitwa JP Worldwide au Juma Mdadila, yeah, Wajina.
Wajina.
So tumekutana leo mtu wa Cape Town na yeah, Juma Mdadila ambao mimi nafanya content hapa Cape Town.
Wajina Juma Aloni na Juma Mdadila.
Yeye anafanya content huko UK London. So kwa maana hiyo tumekutana, lakini pia ameweza kukaa hapa nani Cape Town kwa muda mwingi, kwao anajua jinsi ilivyo.
Yaani nimerudi kama nyumbani tena.
Kwao yuko nyumbani hapa. Kwao tumekutana wote ni watu ambao wa nyumbani, alafu ukiangalia pia tunashare majina na pia na tunatoka sehemu moja Tanzania. So kwa maana hiyo ni vibe ya hali ya juu, umeona. Kwa unajaribu kupeluzi kuangalia mazingira ya hapa Cape Town, tuko hapa Company Gardens ili kuhakikisha tunajua kila kitu kinaenda sawa.
Bwana
Ni kipindi cha holiday sasa hivi Disemba hii, watu wengi wametoka mijini hapa wameenda ma vijijini kwao huko ma Eastern Cape na wapi kwenda kuangalia ndugu jamaa na marafiki.
Alafu mwanangu hapa hapo jua ni sama, yani jua linapiga, si unaona hiyo?
Yeah, vibaya mno.
Jua linapiga sio hatari, yani ni hatari. Ila mimi nilipotoka yani ni baridi sasa hivi.
Yeah.
Watu wanakufa na baridi. Unaona? Oya, maisha hapa mwanangu yako vipi bwana?
Maisha hapa kwa namna moja ama nyingine tupo tunajaribu kupambana ili maisha yaende, kwa sababu unajua maisha hayawezi kuwa rahisi zaidi kama jinsi watu wanaofikiria, kwa sababu maisha ya ugenini na maisha ya nyumbani vitu vyo tofauti, kwa sababu unakuwa baba ndo wewe, mama ndo wewe. Kwa hiyo kila kitu unatakiwa uhakikishe kwamba unakuwa na focus ambayo inajali maisha yako na kuweza kubeba watu ambao wanakufuatilia nyuma yako, kwa sababu watu wengi wanaofikiria unapotoka nyumbani kwenda nchi nyingine ni kwamba umetoka tu na umeenda umenanii, wajui kwamba unaenda kunani kuchimba kutoka chini mpaka kwenda juu.
Kuja juu.
Yani from scratch to, yani sijui kama nieleze vipi ili waweze watu kunielewa, kwa sababu watu wengi sana washikaji wao komenti zao ni za kuomba hela na nini, lakini sio mchezo yani, wajitahidi wao.
Nyingine watu wakijua umetoka Ulaya umekuja hapa hivyo vilinga vyake sio mchezo yani.
Yeah, wanajua kwamba una mahela mengi sana umeenda kuyaokota tu huko.
Wana nani eh.
Sisi tumekuja huko kupambana ili mambo yaende tu na tusaidie familia zetu na tuweze kukomboa umaskini ambao tulikopo nao. Lakini watu vijana wengi hawajui. Natakiwa wasome mazingira au wajaribu na wao ili waone mambo yanakuwaje.
Sasa mwanangu hivi ujue hapa wabongo wengi mimi naona yani kama wengine wamekata kamba hivi, inakuwaje?
Kwa hiyo
Ni kukata tamaa katika maisha au nini? Kwa sababu toka nimekuja nimepita top deck ujue. Na hii sitaweza nikapita tukajaribu kuamulika ile kisirisiri, yani kwamba wenyewe wasijue, yani tunaweza tukahide tukanapita lakini tukaamulika. Hivi inakuwaje? Kwa sababu naona bongo wengi sana mwanangu wamepotea yani wamekata kamba.
wamekata kamba kwa sababu gani? Maisha ya hapa wao jinsi wanavyowachukulia, wanachukulia kama ni lele mama. Maisha sio lele mama. Umeona? Wao wamekuja hapa wanasahau kwamba wamekuja kutafuta. Wamekuja hapa, wamekuja kama kuenjoy, wamekuja kama kuishi. Sasa lazima ukate kamba, kwa sababu lazima uwe na focus ambayo uanza ujue ni lengo lako ni nini limekuleta hapa.
Yeah. Ndio gani kimekuleta hapa ya uwe na focus.
Yeah, ukishafahamu nini kimekuleta hapa, hapo ndo utajua nini ufanye. Sababu wengi wao wamekuja hapa walifikiri labda pengine unakuja tu unachuma hela unaondoka.
Unachuma hela unaondoka.
Kumbe maisha ndio yako hivyo. Hapo maisha ni magumu kinoma. Hapa maisha kuna kupambana, yani inatakiwa upambane kweli kweli ili mambo yaende.
Kumbe maisha hapa kuna kupambana.
So kwa maana hiyo unapotuona sisi tunazidi kupambana ili mambo yaende sawa kama sasa hivi.
Ah. Ngoja baadaye tutapita juu tutamulika kisirisiri ili watu na wenyewe waone watu jinsi gani watu walivyochoka mwanangu. Sio poa yani watu jinsi gani walivyotabika.
Yeah, jinsi watu wameenda ovyo.
Bichi nzuri lakini ukiwa na malengo, ila bichi baya kama ukija hapa ukianza kukopi tabia za hapa, bichi baya.
Bichi zuri ila ndio unakuja na tafsiri bichi linaenda tofauti.
Ndio maana unajua watu wengi wanaona bwana South Africa watu wanakufa, si ndugu yangu mimi kaje huko miaka 20 sijawahi kumuona Steve na hivi mpaka leo arudi. Oya ndugu zenu wapo, kuna wengine wajafa wapo, lakini ndo wameshakata kamba.
So unaona kwa mfano kama mbishi anayekuja kule.
Unaona?
Ule mbishi tayari game lishaenda tofauti tofauti hapo.
Huyo hapo.
Yaani hapo ukija kuna nini?
Huyo hapo.
Mbishi huyo yeye hana kambi.
Sasa huyo unaweza kukuta ndugu wa mtu yule.
Na hana kambi.
Unaona yule.
Yeye popote kambi anatembea na blanketi zako na.